Nataka nikunong'oneze kitu katika maisha yako. Maana nataka hawa ambao wanaotizama pia wasituone. Wasituone kitu gani tunaongea au wasitusikie sawa katika maisha yako.
They don't see anything.
Kiujana dume yani kuna kitu gani ambacho labda uliwahi yani huwezi ukiacha.
Mimi nikujibu nikunong'one.
Na wewe nijibu hivyo hivyo nong'oneze.
Okay. Sa. Dogo Rema tunamuelewa. Man, me I do music, bro.
Umeelewa sana.
I do music.
Twenzetu, niambie.
Wote wote niggas tunang'aa kutushapata chapa kuskula kusukuvaa nigga pushi eneka like a holiday. All day, all day, all day, all day, all eyes on me, all eyes on me, all eyes on me, all eyes on me.
Kwamba sio kusikia vizuri. Hasa ni kwa siku unapendelea kunywa kinywaji gani?
Ah, bwana we, hilo umeniuliza swala zuri sana. Sasa maji ya shetani yale.
Hii microscope kwa Kiswahili labda kifaa ambacho kinachunguza vitu ambavyo ni ngumu kuviona kwa uhalisia, yaani kwa hali ya kawaida. Lakini endapo utatumia kifaa hichi itakuwezesha kujua au kuchunguza kitu ambacho unakichunguza kwa hali ya uharaka zaidi. About is hustling, hustling. Wanna compare my life, start with me, yeah. Wanashangaza mitaa kwa kundisi me, yeah. Mimi nashangaza mitaa 'cause I'm keep it clean. Eh bwana, mimi nashukuru sana.
Hapo naita chiki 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 chiki.
Hamna, no. Kwenye jambo la muziki ndo hamna vitu vingi sana.
Twende basi tumalize ya mwisho baada mimi nakutilia kama vile mendo DJ yani chiki chiki chiki.
Hamna. Don't forget about this hustling. Hizo.
Mambo vipi mtazamaji wa Asam Online TV? Leo bwana katika Kizungu cha Nini nimekutana na msanii Easy Boy, mwenyewe anaita Easy Boy. Lakini sitaki hichi kipindi leo nikifungue mimi. Nataka atumie yeye kwa vile yeye ni msanii, anipe mistari anifungulie kufungue kipindi, si unajua?
Hello. You
Labda vile sijui mimi mtazamaji nafanya hichi. Sawa, mimi kipindi changu kinaitwa Kizungu cha Nini. Nifungulie kipindi. Wa cha nini?
Okay. Mambo vipi watazamaji? My name is Easy Boy. I'm from Norway Music. I'm from Norway Music. Nimekutana na mzee wa kizungu cha nini wenyewe wanaita Swanglish.
Shangaa ushanto mile kizungu yani, sijui hata kwa nini yani.
Mazingira ameniadapt mzee. Nimetumia muda mwingi sana ni kujifunza, sio kwenda kusoma, kwa sababu ningeenda kusoma ningeenda shule au tuition, lakini nimetumia muda mwingi kujifunza kwenye mazingira watu ambao wanaongea hii lugha.
Hichi ni Kizungu cha Nini, lakini kubwa zaidi neno microscope katika siku ya leo. Mimi jina langu ni Ali bin Haji, lakini mpiga picha wangu ni Jabir Ridwan Kasim. Kikawaida huwa nakwambia kwamba mimi ndio yule ambaye nilikuwa situmii how are you, good night wala good evening. Kanaambia Easy Boy, lakini mimi sitomuita Easy Boy, nitamuita mwanaume. Mwanaume tu, mwanaume easy au kishikaji fulani hivi yani tunatafuta namna fulani hivi.
Nilijua utaniuliza kwamba kwa nini umechagua hizi.
Hiyo tunaiweka yani maalum yani, alafu nakuja kufuata uje uniambie kwa nini umejiita hivyo yani. Unaona? Endelea kufuatilia Kizungu cha Nini, twenzetu. Sawa. Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Rahim Abdurrahim, au maarufu watu ambao wananijua Easy, natumia Easy Boy kwa sababu kila kitu kwenye maisha you just take easy. Yeah.
Sasa hapo unaenda kunikera hapo. Umeenda kusema we just take easy. Yaani hapo maana yake sawa.
We just take things easy.
Hapo maana yake unaenda kunichanganya mimi yani akili yangu yani moja kwa moja yani.
Kwa nini?
Yaani unajua mimi ni mtu ambaye sipendi kizungu yani. Lakini wewe unapenda kizungu kwa yani kwa muonekano tu maana yake.
Unajua sometime kutokana na mazingira ambayo vijana tunaishi yanatufanya then to I mean yanatuadapt kutokana na ile situation. Yaani unaweza kujikuta upo kwenye mfumo ambao hukutaka uwepo, lakini sasa kutokana na mazingira ambayo upo ilibidi wewe you have to, yaani utakiwa uwepo kwenye huo mfumo yani bila wewe mwenyewe kutaka.
Sasa wewe huwezi kutoka kwenye mfumo.
Da, mimi siwezi kutoka kwenye mfumo kutokana na like 6 years nimeishi maisha ya beach. Sikuwa beach boy lakini nimeishi maisha ya beach kwa sababu nilikuwa nafanya kazi hoteli. Kwa hiyo baada hapo mzunguko ambao mimi nakutana nao yani mpaka inamaliza siku yangu. Yani lazima nitakutana na watu tofauti ambao itanibidi mimi lazima nizungumze Kiingereza. Lakini ilinichukua like 6 years kusoma Kiingereza bro. Sijani sikuelewa chochote.
Sawa. Tufanye hivi. Nafikiri una demu.
Naye
Unaye demu, sio? Sasa unamkubali?
of course, but yani before kuona huwezi kuona dem, unaweza kuona mahusiano alafu baadaye ndio vina mimi nimetoka kwenye ndoa, nimekaa kwenye ndoa miaka 5. Na mtoto wa kike.
Mimi naamini kwamba mtoto wako ana nafasi kubwa sasa hivi kwenye moyo wako, si ndio? Na ikitokeza kwamba kuna kitu fulani anakuambia lazima utamzingatia, maana yake utamsikiliza.
Yani
Sasa kwa mfano, huyo mwanao akakwambia kwamba babe, Kuanzia leo usiongee neno la Kiingereza, utaweza?
Da, sitaweza kwa sababu yeye mwenyewe tangu kipindi ambacho Mungu kanijalia kumpata mtoto, nilikuwa naishi hata siku moja ifike nikae niongee naye. Kwa hiyo nipo kwenye mfumo wa kumfundisha na tayari ana miaka 3 kama na miezi 2, lakini nikikaa naye naweza nikamwambia kitu akajibu kabisa. Anajibu kwa sababu ni mtu ambaye sijamsomesha, lakini niko kwenye mfumo wa kuwa naye muda wote na naongea naye muda wote na naishi naye mimi mwenyewe.
Sasa katika hali isiyo ya kawaida yani. Nimeambiwa kwamba katika mtaa huu yani, wewe mtaa ambao unaishi, wewe ndo kijana mzuri wao, kweli eti?
Inawezekana kutokana na mtazamo wa watu, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinajiona chenyewe. Kwa hiyo kila mtu ambaye upo naye, una role naye, anaweza kaona the way you change bro.
Kwa maana yake wewe mzuri.
Siwezi kujua. Siwezi kujua. Kwa kama
Wewe unataka ujiongelee wewe mwenyewe mzuri.
no, me it's simple, like simple.
Sasa mbona unataka kujikubali?
No, kwa sababu sijajiona bado.
Si mtu unaambiwa ujikubali.
Kujikubali unaweza ukajikubali, lakini ukawa sio mzuri. Kwa hiyo ilibidi kwanza ikiwa bado watu wanazidi kuongea na mimi nitatafuta mfano ambao utanifanya mimi niamini kwamba wanachokiongea, kwa sababu I can see myself like niende kwenye kioo nianze kujiangalia afu nitapata jibu kwa kile ambacho wamezungumza sio kweli. Kwa hiyo vitendo ndo vinaaminisha watu.
Kwenye lugha ya Kiingereza, mimi na wakati nimekutana na wewe ni mtu ambaye unapenda Kiingereza, itabidi tuende huko unapotaka wewe. Kuna system na setting. Ushanifahamu? Ukiingia kwenye setting maana yake unakutana na vitu vingine. Ukiingia kwenye system unakutana na vitu vingine. Hii system na setting kwa Kiswahili maana yake labda ina utofauti gani yani kwenye Kiswahili yani? Au ina Kiswahili fasaha gani?
Okay, labda in short kwa uelewa wangu nahisi system ni kitu kama mfumo ambao utakuwa una operate mambo yote, na setting ni kama labda tunaweza kusema, yani what can I say bro, setting ni kama pia ni mfumo ambao unakudirect wewe kufanya unachokitaka. Kwa hiyo yani unaweza ukakuta neno la Kiingereza pengine no, mbona unacheka sasa? Kwa uelewa wangu setting ni mfumo ambao unakudirect wewe kufanya kitu fulani, lakini system ni mfumo ambao tayari ushawekwa huko kwa system.
Nakwambia acha.
Kwa hiyo you need to follow that.
Kwa zote yote mifumo, sio?
Yeah. Au maybe labda nimekosea.
Mimi sijui. Kwa sababu wewe ndo mtaalamu wa Kiingereza, mimi mtaalamu wa Kiswahili. Kwa maana yake wewe ukiongea Kiingereza unanichanganya, mimi nakuchanganya hivi.
Tunakiita Kiswanglish kwa sababu asilimia watu wengi ambao wamejifunza Kiingereza kwenye hali ambayo sio ya shule wanakuwa na kitu tofauti na mtu ambaye alifahamishwa hapa eka alphabet hii, hapa eka verb hii. Kwa kidogo tunajitahidi kwa namna moja ama nyingine.
Sawa, kuna kitu kinaitwa microscope. Nafikiri tayari ushakutana nacho hichi kitu. Ndio. Haya. Mimi unakata umejitia uzungu, mimi nitazidi kuchanganya. Sawa, hii microscope wenzetu wa Kiswahili tunahitaji.
Hii microscope kwa Kiswahili labda kifaa ambacho kinachunguza vitu ambavyo ni ngumu kuviona kwa uhalisia, yaani kwa hali ya kawaida. Lakini endapo utatumia kifaa hichi itakuwezesha kujua au kuchunguza kitu ambacho unakichunguza kwa hali ya uharaka zaidi.
Umenipa maana kwa urefu. Maana yake mfano, labda tunazungumzia kwamba nini maana ya labda new au labda nini maana ya money.
You need short definition. Microscope ni kifaa cha uchunguzi wa haraka.
Hapo pia umenipa maana. Yaani umenipa maana ndefu. Kwa sababu gani? Yaani kwa hivi money ukimuuliza mtu atakwambia money ni pesa fulani ambayo watu wanatumia sijui hivi na hivi, umeona? Lakini maana yake ina maana moja tu, labda money pesa. Telephone simu, umeona? Sasa ni hivyo. Microscope.
Mzee, kwa sababu okay, kifaa cha uchunguzi
Acha bwana. Acha.
kinategemea kifaa gani, lakini kifaa cha uchunguzi ambacho kinafanya kazi kwa haraka.
Katika maisha yako kuna mizinguo gani ambayo labda ulikutana nayo ukasema leo hii mizinguo siwezi kuisahau?
Da, katika maisha, unajua katika maisha binadamu tunakutana na vitu vingi ambavyo vinakatisha tamaa, ambavyo vingine vinakupa motivation ya kufanya kile ambacho unakifanya. Lakini kitu kikubwa ambacho unatakiwa labda uamini, nahisi pengine ni kuwa patient, labda kuwa mvumilivu na kile ambacho unakifanya. Kwa sababu sidhani kama utakutana na kitu ambacho afu utakuwa Labda uko quick kutaka kukimaliza, sidhani kama unaweza ukafanikiwa kwa ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo issue kubwa kwa ambacho unakutana nacho kwenye maisha, chochote kikiwa kibaya, kikiwa kizuri, first you need to be patient. Umeona? Kwa upande no, kwa upande no, hiyo ni adaptation yenyewe sasa umesema. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kitu ambacho nimekutana nacho kwenye maisha afu kika disappoint wakati tayari nimesha plan, labda nimeplan kuingia kwenye mahusiano ya ndoa, alafu baada ya muda fulani, labda tuseme 5 years au 6 years, ikaa tofauti na kile ambacho mimi nilikipanga. Pengine I was planned to kuwa kwenye ndoa 10 years au 20 years, lakini sivyo ambavyo vile ilikuwa. Kwa hiyo nikaa nimepata kama miaka 5 hivi. Kwa hiyo jambo hilo yani lilinifanya kwamba nilipanga kitu ambacho nitegemea kitenda sasa na vile ambavyo nimetaka, lakini hakikuwa vile. Kwa hapo kitu ambacho natakiwa ukifanya, mwanzo nilikwambia unapokuwa umekosea au jambo limekutokezea lolote lile, wherever, baya au zuri. Kwa mimi nilipokutana na situation hiyo kwamba nimepanga kitu ambacho nilijua kitaenda vile vile ambavyo mimi nimetaka, hakikwenda. Kwa hiyo nimejaribu kuwa mstahimilivu tangu muda huu ambao mimi nimetoka kwenye hiyo situation, yani naishi simple, yani sikutaka kukimbilia kwamba ngoja nikafanya lile jambo tena, kwa nini nilikosea, hakuna. Yani nimejaribu kuchukua muda wangu na set vitu vingine.
Sawa, mimi nataka nikunongoneze kitu katika maisha yako. Maana nataka hawa ambao wanaotizama pia wasituone. Wasituone kitu gani tunaongea au wasitusikie sawa katika maisha yako.
They don't see anything.
Kiujana dume yani kuna kitu gani ambacho labda uliwahi yani huwezi ukiacha.
Kitu ambacho siwezi
Hiyo umengonongoneza tu maana yake yani mimi na wewe tu.
na mimi nikujibu ni kunong'onea.
Na wewe jibu hivyo hivyo nongonezea.
Okay. Sawa. Yaani hata nikikunong'oneza atasikia. Kwa hiyo bora niwe open kwa sababu kuna kitu umekitaka lakini umekikosa.
Sawa, jibu. Sawa.
Ndio maana nakwambia kuna watu wanakuwa, yani umeona kwenye hii street ambao mnazopita, kuna watu wanaofahamu, wanauelewa, lakini hawapati nafasi kuelezea kile ambacho wanacho.
Ndio.
Lakini kwa hili swali ambalo umeniuliza, ingekuwa mjinga ingekuwa shakuja akakunong'oneza kitu ambacho kinasikilikana kwenye kamera lakini mtu anaona kwenye video.
Sawa ndio.
Kwa hebu uliniuliza
Nilikuuliza katika maisha yako. Yaani nazidi kunongoneza.
au usinong'oneze.
Na kunongoneza, mimi sitaki hata watu sikie. Kuna kitu gani ambacho labda wewe mwenyewe yani kiujana dume yani unasema da hichi nitakiacha lakini siwezi kiacha.
Mi mahusiano ya kuwa na mwanamke wa kizungu.
Kitu ambacho huwezi kukiacha.
Ikitokea sababu tayari nishai kupata nafasi hizo kama mbili tatu, lakini I was not serious in that, na hayo mahusiano. Kwa hiyo ikitokea tena, yani siwezi kuacha. Yani siwezi kuacha kwa sababu ni watu ambao wanajua nini maana relation, wanajua nini maana upendo. Umeona? Kwa vitu vyote ambavyo tunakutana navyo kwenye mahusiano na watu ambao tuko nao, labda mimi Waswahili wenzetu, inakuwa ni vitu ambavyo tayari vipo. Lakini unaweza kuchukua mahusiano na mzungu miaka 7, 8, 9, ampo kwenye ndoa, ni mahusiano tu ya kawaida.
Sasa tunaelekea mwishoni. Kuna mchezo nataka tucheze mimi na wewe. Ushanifahamu eh?
Nzuri, lakini
Mzuri mzuri, hauna maana mbaya. Katika yani unajua tumeongea sana ni, lakini kama ingekuwa mimi ni mtu ambaye natuma zile labda maudhui mbalimbali kwenye mitandao, yani yale ya hamasa hamasa, ingekuwa tayari nishapata maudhui mengi sana kutoka kwako. Ushanifahamu? Lakini sasa mimi nataka tuende na mchezo huu hapa. Tujifanye twende kwa sisi yani tujifanye kama sisi ni wahenga. Mimi ni mhenga, alafu wewe ni mhenga pia, sawa? Naanza na msemo fulani. Alafu hebu utolee maelezo fulani hivi, maelezo fulani hivi. Vipi, uko tayari?
let's try it, let's try it.
Unataka kwa Kizungu au Kiswahili?
Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili. Hapo tayari umenielewa nafikiri. Katika mitandao nafikiri Doto Magari unamjua. Doto Magari ana
Ni brother yetu, we respect, katoka mbali kafanya kitu ambacho hata sisi tumependa na tunatamani na tunaamini na tunapenda anachokifanya.
sasa kuna unajua ni mshikaji ambaye anawapa hamasa sana watu. Lakini anapenda kusema kwamba asiyefaa kafaa. Binafsi yako unachukuliaje?
Okay, msemo wa Doto Magari ambao amekuwa akiutumia kwenye clip nyingi ambazo akisambaza, yani akifikisha ujumbe kwa jamii husika, huwa ambaye asiyefaa kafaa. Asiyefaa kafaa ni ujumbe ambao yani ukiusikia tu, ni neno ambalo ukilisikia tu unaweza kwa akili ya kawaida unaweza ukashtuka kwanza, kwa sababu inakupa kumbukumbu kwamba labda pengine nyuma kuna watu walishai kukudharau kutokana na mfumo wa maisha ambao ulikuwa unaishi au kutokana na situation ambayo ulikuwa unaishi. Lakini sasa utakapokuja kwa labda umefanikiwa, sababu watu wanasema kila mtu na muda wake. Kwa hiyo utapokuwa watu wa Mungu, utakapokuwa umefika ile time yako, unaweza ukamkuta yule ambaye alikudharau, yani akajua kwamba hautofaa.
Kwa hiyo itakapokuwa imefika time yako, no one can stop, bro. Unaweza kuja ukakuta mtu anasema sasa hivi tumtafute mtu fulani kwa sababu tayari umuhimu wako umeshafika. Kwa hiyo hapo wanaweza watu wanatumia ule wasifa kwamba asiyefaa kafaa. Umeona? Mtu sio, yani mtu sio nyau, sio mbwa.
Na Dogo Rema unamuelewa?
Dogo Rema tunamuelewa. Man, me I do music, bro.
Unamuelewa sana.
I do music.
Twenzetu, nimbie, nimbie, nimbie.
Wait.
Wewe unaangalia kwenye simu mstari?
No, I just play my song and then you
Mimi nataka uplay alafu baadaye hapa hapa pia unini uimbe pia.
play that shit, man. Just 2 minutes.
Yeah. Sawa, haina shida.
Kwa sababu nilitumia like 2 years, bro, kuandika hichi ambacho nimekiandika. Na sidhani kama popote au mtu yote ambaye atakisikia hichi ambacho nimeki.
Na ushakituma kwenye mitandao.
No, listen. Nisikilize brother, kabla nitaplay hichi afu okay, nitaplay alafu huku utasikia.
Huku na huku naitafuta.
Nimefanya short album ya ngoma 5.
Ndio.
Nimefanya kila kitu.
Ndio.
Nimeshoot, nimefanya kila kitu.
Ndio.
Kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Nataka ni hii project, nataka nikutane na mtu labda naweza nikamkabidhi nikamwambia tufanye kitu fulani, kwa sababu yani kila ambacho nitakuonesha au kila ambacho nimekifanya nimefanya mimi mwenyewe.
Ah, ndio. Ndio.
Kwa huku Zanzibar kitu ambacho ni kigumu kufikisha ulichonacho sehemu husika.
Sahihi, sahihi.
Unanielewa ninachosema?
Sasa kitu ambacho nakitaka.
Kufikisha sorry. Sikufikisha yani kitu ambacho umekifanya sehemu husika. Nimeandika ngoma inaitwa All Eyes on Me. Nahisi kitu ambacho
Mimi nataka waisikie hiyo.
Yeah.
Au unataka huku inaimba baadaye na unaimba.
no, kila kitu utasikia.
Bizarro.
Utasikia kila kitu.
Think I do this for my Be the demon.
Easy boy. Ni ujumbe ambao nimejaribu kufikisha kwa jamii kwa sababu kila ninachokifanya, kwa sababu kuna muda uliniuliza kwamba wewe watu wanaamini kwamba wewe ni mzuri.
Ndio.
Kwa ndani ya swali la
Eti wanakaa wanashangaza mitaa, wana msemo wao kwa duu yako mombe njaa.
Unanijibu kwa hiyo.
Wote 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 wote.
Tugeuke tuangalie huku.
Niggas tunang'aa kutushapata chapa kuskula kusukuvaa nigga pushi eneka like a holiday. All day, all day, all day, all day, all eyes on me, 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 all eyes on
Hii kwamba sio kusikia vizuri.
yani All Eyes on Me kwa sababu nimejaribu kutafuta kitu ambacho yani sijui na kitu gani, lakini jamii imekuwa ikinitizama kwa mambo mengi. Kwa why all eyes on me?
Kwa macho yote yani Ah, why au sio?
Why all eyes on me? Why all eyes on me? Kwa sababu hata mimi mwenyewe imekuwa ikinishangaza hii situation kwamba why all eyes on me, bro?
Ndio.
Listen, naomba nikwambie kitu. Let me stop.
Sawa. Sawa.
Let me stop.
Sawa.
Alafu tutaendelea. Let me stop kidogo. Nimeandika hii nyimbo nikiwa na uhusiano na hisia zangu kiukweli kabisa.
Ndio. Ndio, mapenzi mengi tatizo lako.
No, haikuwa mapenzi. No, kwa sababu nikiwa nazungumzia labda all eyes on me, sizungumzii labda kwamba mwanamke au labda kitu gani. Ni jamii ambayo imetuzunguka sisi sote. Unaweza ukafanya kitu ambacho wewe unahisi ni cha kawaida, lakini ukakutana na jamii ambayo inakuzunguka haiamini kile ambacho umekifanya. Why all eyes on me? It's because the way you told me like I'm simple au labda ni mzuri au ni kutokana na vitendo ambavyo watu wanaviona. Na ndio maana nikapata feeling kwamba why all eyes on me? Kwa nini isiwe mtu mwingine? Kwa nini pale wamepita tu watu karibia 6 hakuna mtu ambaye amekuonesha hata dalili? Lakini mimi kwa nini nilipopita why all eyes on me? Na sasa hivi ndio unapata ambacho mimi nimekiongea.
Bwana mimi nitakwambia
Now forget about his hustling, hustling. Wanna compare my life, start with me, yeah. Wanashangaza mitaa kwa kundisi me, yeah. Mimi nashangaza mitaa 'cause I'm keep it clean. Eh bwana, mimi nashukuru sana.
hapo natia chiki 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 chiki.
Hamna, no. Kwenye jambo la muziki ndo hamna vitu vingi sana.
Twende basi tumalize ya mwisho baada mimi nakutilia kama vile mendo DJ yani chiki chiki chiki.
Hamna. Now forget about his hustling.
Je.
Hizo.
Poa, asante sana.
Go.
Hasani, kwa siku unapendelea kunywa kinywaji gani?
Bwana we. Hilo umeniuliza swala zuri sana sasa. Maji ya shetani yale.
Maji ya shetani. Maji gani maji ya shetani?
Ya pombe, lakini tena natanifanye bora tena niachie.
Uache. Unahisi utaweza kuacha?
Hantaweza.
Huo ni faida?
Sioni faida yoyote.
Kuna watu wanasema kwamba inatoa mawazo.
Mawazo utoe ukaishi hivi hivi bila kutumia kitu. Ndio mawazo yanaondoka.
So utaweza hivyo?
Hilo kwa Mungu jambo dogo sana tu, ukimuomba tu. Kiwa unatumia vitu hivyo ndio hayo mawazo ndio yanazidi.
Sasa wakati tupo skuli tulikutana na kitu kinaitwa microscope. Nafikiri uliokisikia japo siku moja.
Ndio. Kile nachoangalia nini amiba, wale nini vidogo vidogo.
Hichi sasa inaonyesha alikuwa mtaalamu sana.
Hata si ukisomeshwa tena mtu unakuwa na wewe unakumbuka.
Wewe unachokumbuka labda ulitizama kwenye microscope ukatizama kitu gani?
Nimeangalia hao kina amiba.
Uliwakuta amiba.
Niwakuta hao amiba.
Sasa kwa kuelezea tu japo kiduchu wako je amiba?
Wapo kama umbo lao, utaona kama nini limekaa kama tuseme kama limekaa kama kiwaona wanajitokeza huku hivi hivi, lakini wamekaa kama jiwe, lakini wamejitokeza nini? Sio kama jiwe. Wao ni wanyama lakini wadogo sana.
Wanyama.
Jumla wanyama, viumbe hai vile.
Kiumbe hai maana yake ni mnyama.
Ndiyo sasa.
Sasa hii microscope kwa Kiswahili tunahitaji.
Ni kamera mimi nitakwambia.
Sasa kamera itakuwa bado kizungu hicho.
Mashine ya kumulika.
Mashine ya kumulika. Kwa maana yake mashine ya kumulika, cha kumulika na muliko wa wanyama ni kina.
Ndiyo.
Katika hali sio ya kawaida, kuna Waswahili wengi wanapenda kusema kwamba asiyefaa kafaa na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Lakini leo katika Kizungu cha Nini tumeweza kuongea na watu wawili tu, mmoja wapo akiwa ni Hasani, lakini wa pili yake nilikuwa ni Easy Boy. Lakini kuna mengi ambayo tumeyapata katika siku ya leo ndani ya Kizungu cha Nini. Naamini kwamba umejifunza mambo mbalimbali, umejifunza kitu gani ambacho Easy Boy ni kitu gani ambacho labda hawezi kukiacha katika maisha yake. Yeye binafsi yake amesema kwamba ni mahusiano na wazungu. Lakini wewe je, unayenitizama, kitu gani ambacho huwezi kukiacha katika maisha yako? Utaniambia katika ujumbe wa maoni. Hichi ni Kizungu cha Nini. Kubwa zaidi katika siku ya leo ni neno microscope. Nikujuze ni kwamba microscope maana yake hadubini. Hadubini. Nimefanya maongezi na watu wawili lakini wameshindwa kunipa jibu la kitu ambacho nimekitaka katika siku hii ya leo. Kikawaida huwa nakwambia kwamba mimi ndio yule ambaye nilikuwa situmii how are you, good night wala good evening. Sina habari na kizungu kabisa. Habari yako, habari ya asubuhi pamoja na habari za mchana ndio kitu ambacho nakipenda sana katika maisha yangu. Hadi wakati mwingine usiache kufuatilia Asam Online TV kwa habari mbalimbali ambazo zinakujia, lakini usiache pia kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii Ali bin Haj, TikTok Bin Ali, Instagram pamoja na Bin Ali Facebook. Hadi wakati mwingine, kwa heri.